العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، ndugu zangu watukufu Islam, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha tumeweza kutekeleza ibada ya swala hii ya adhuhuri. Na ada yetu na kawaida yetu, baada ya swala tunapata neno fupi, kalma fupi ya kukumbushana mambo mawili matatu katika dini yetu. Na mwongozo wa kalma yetu kwa hizi siku ya Alhamis kama leo, tunaangazia mambo ya kiimani, mambo ya kiitikadi. Alkhawfu min ashirki walkufri, kuogopa ushirikina na ukafiri. Tupo katika kipengele cha kuzungumzia ukafiri ambao tumeeleza upo sehemu tano. Sehemu ya tano ni unafiki ambao tuliueleza katika siku ya juzi na ya jana, na pia tulifafanua tukasema kwamba unafiki, kuna unafiki mkubwa na unafiki mdogo. Unafiki mkubwa ni unafiki wa kiitikadi ambao huo unapelekea kumtoa mtu katika Uislamu, na unafiki mdogo ni unafiki wa kimatendo, annifaqul amali, unafiki wa kimatendo ambao huo unahukumiwa kwamba ni mdogo, matendo ambayo hayampelekei mtu kuwa yeye ni mnafiki wa kiitikadi, bali anakuwa anasifika yeye ana sifa za wanafiki, na hiyo sio hatua nzuri kwa Muislamu. Muislamu kusifika na sifa za wanafiki sio sifa nzuri, kwa sababu inamuingiza katika kundi baya, kwa sababu unafiki uwe mdogo ni katika madhambi makubwa ambayo yanaweza kumwangamiza Muislamu. Kwa hiyo hivyo hakuna nafuu kati ya hizi nafasi mbili, unafiki mkubwa na unafiki mdogo, sababu huo unafiki mdogo ndiyo chanzo cha kwenda katika unafiki mkubwa. Hivyo annifaqu al-amali, unafiki mdogo, wa huwa amalun shay min a'mali almunafiqin, ni mtu kufanya matendo ambayo matendo hayo ni katika matendo ya wanafiki. Tahara Allahu qulubana min an-nifaq allati la tasil al-kufri, matendo ambayo hayampelekei mtu kwenda katika ukafiri uliosababishwa na unafiki. Ma baqai al-imani fil qalb, bado imani inabakia katika moyo wa mtu. Wa hadha la yukhriju min al-milla, na jambo hili halimtoi katika Uislamu, lakinahu wasilatu ila dhalik, lakini ni njia ya kwenda katika huko kutoka katika Uislamu kupitia unafiki. Wa sahibuhu yakunu fihi imanun ma'a ba'dhi min khisal nifaq, na mtu mwenye kufanya hivyo anakuwa ndani yake ana imani, lakini vile vile pia amesifika na baadhi ya sifa za wanafiki, kwamba sifa hizo ni za wanafiki, lakini yeye kawa amesifika nazo. Kwa hiyo Muislamu asikubali moyo wake kubeba sifa za wanafiki, asikubali, kwa sababu ni sifa mbaya, ni sifa ambazo zinamweka nafasi mbaya kwa Allah tabaraka wa taala. Wa min amthilatihi, na katika miongoni mwa mifano ya matendo ya unafiki mdogo ambao watakiwa mtu ajiepushe, an yaida al-insanu bi shay'in wa fi niyatihi adami alwafai bi hadha alwa'd, kama maarufu ilivyofahamika, ni mtu kuahidi kitu chochote kile, lakini wakati anaahidi anajua wazi kwamba mimi huyu namdanganya, sitotekeleza ahadi yangu, sitofanya vile ambavyo nilivyomuahidi. Hizi ni sifa za wanafiki, hizi ni sifa za wanafiki. Masahaba radhiallahu anhum Alikuwa kila mmoja anaigopea nafsi yake unafiki. Sisi tunauogelea bila ta kujali, lakini wao walikuwa wakihofu, wakiogopa sana. Mtu akiwa amefanya jambo dogo tu anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa rafiki yake, kwa jamaa bana fulani, mimi nimefanya unafiki leo. Wazi kabisa anajituhumu kwa sababu ni hatua mbaya. Kwa hiyo moja kati ya miongoni mwa sifa zao katika matendo ya unafiki, katika matendo ya wanafiki ambayo haya yanahesabiwa kuwa ni katika miongoni mwa unafiki mdogo, ni mtu kuwa na tabia ya kuahidi, alafu wakati anaahidi pale pale, wakati anaahidi ndani ya moyo wake anajua na ameazimia kabisa kwamba mimi usitomtekelezea ahadi, namdanganya tu hapa ili niweze kupata kile ninachokitaka basi, lakini sio kwamba ndani ya moyo wake ni mkweli, hako hivyo. Sasa huu ni unafiki ambao utakiwa Muislamu ajiepushe. Ni kule kule unadhihirisha kheri, lakini ndani unaficha shari. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu atakiwa hili aliepushe. Lakini jambo la pili, an yuhadditha al-insanu wa yakdhibu fi hadithatihi, ni mtu kuzungumza lakini ndani ya mazungumzo yake anaongea uongo. Na hili limekuwa ni maisha yetu ya kawaida sana. Tumekuwa waongo sana, tumekuwa waongo bila hata kujali. Yani inawezekana ikawa nazungumza katika yanayozungumza ikawa kuna ya ukweli, lakini ya uongo kwa ni mengi kuliko ya ukweli, ama yale yale ya ukweli akayaingizea kiasi ambacho yabadilike yaonekane kwamba mengine ni uongo. Kwa hiyo ayuhadditha al-insanu wa yakdhibu fi hadithihi, ni mtu kuzungumza lakini katika mazungumzo yake anaongea uongo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akakataa kabisa katika hadithi sahihi kwamba muumini hadanganyi, muumini haongei uongo. Almu'min yakdhibu, qala la, kwa sababu ni katika matendo ya wanafiki, ni sifa ambazo wanazosifika nazo wanafiki. Kwa hiyo tujitahidi katika mazungumzo yetu tunayoyazungumza, tuwe wa kweli, tusio waongo. Ahadi ni yenye kuulizwa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ahada kana mas'ula, ahadi ni yenye kuulizwa. Leo unamwahidi mtu kitu, kumbe unamdanganya ndani ya moyo wako, si mkweli, huna mania ya kutekeleza ahadi hiyo. Fahamu ya kwamba siku ya Kiyama utakwenda kusimamishwa uulizwe juu ya ahadi hiyo ambayo uliiahidi alafu hukuitekeleza. Lakini vile vile uongo vile vile ni katika miongoni mwa vitu ambavyo vinampelekea mtu kwenda katika uovu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, iyyakum walkidhb, au kama qala sallallahu alayhi wa sallam, jiepusheni na uongo, fa innal kidhba yahdi ila alfujur, hakika uongo unampelekea mtu awa ni mtu muovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na uovu unampelekea mtu kwenda motoni. Na akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa maana maneno yake akasema, na mtu ikawa haachi kuongea uongo, la yazalu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, ikiwa mtu haachi kuzungumza uongo uongo, basi mpaka itafikia mahala ataandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni muongo. Na ikifikia hatua hiyo ni hatua mbaya, ni kama vile mtu amepigwa muhuri kwamba huyu hili ni jiongo. Sasa hiyo ni hatua mbaya. Tahara Allahu qulubana min hadhihi sifati nifaq, Allah azitakase nyoyo zetu na hizi sifa mbaya kabisa. Lakini vile vile katika miongoni mwa sifa ambazo ni katika miongoni mwa sifa za wanafiki ambazo zinaingia, ay utamana al-insanu ala shay'in muayyan fayakhunu al-amana, ni mtu kuaminiwa katika kitu chochote maalum kabisa, lakini akafanya khiana, kwamba mtu ameaminiwa chochote katika vile ambavyo ni amana, sababu amana ni mlango mpana. Familia ni amana. Allah akikupa mke, akikupa watoto, hiyo ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe. Kwa hiyo hutakiwi kuifanyia khiana, watakiwa uitekelezee familia yale yote yanayohitajika kisheria wayapate kutoka kwako, kisha unawasimamia vizuri katika mambo ya dini, Katika mambo ya taa ya Mola wako na yale mengineyo ambayo ni wajibu wako wao kuwasimamia, basi watakuwa yatekeleze. Kinyume na hivyo itakuwa umewafanyia khiana. Vile vile ikiwa mtu ni kiongozi, una watu unawaongoza wako chini yako, basi watakiwa wafanyie uadilifu, usiwafanyie khiana, kwa sababu una nguvu juu yao, una mamlaka juu yao, basi ukawafanyia khiana. Yote hiyo ni katika miongoni mwa sifa za wanafiki ambao watakiwa Muislamu ajiepushe. Lakini pia vile vile ikawa mtu ameaminiwa kuchunga mambo, ameaminiwa kuchunga mambo, atakiwa awe ni mwaminifu katika mambo yale, asiwe na khiana. Mathalan, kuna watu wanaitwa wahasibu ambao wanafuatilia mapato ya makampuni, mapato ya serikali na sehemu nyinginezo. Mtu amewekwa kama ni dukani, amewekwa kama ni wapi, yale mapato yanapitia kwake. Sasa yeye anatakiwa awe mwaminifu katika hivyo. Ikiwa si mwaminifu, huyo takuwa amesifika na sifa za wanafiki. Tahara Allahu qulubana minan nifaq. Kwa hiyo huyo itakuwa amekosa uaminifu na itakuwa ameingia katika sifa za wanafiki, kwamba si mwaminifu, ameaminiwa lakini haaminiki. Inakuwa hiyo sio sawa. Mtu anaweza akapewa kitu asimamie, kama ni gari, kama ni usafiri wa baharini, atakiwa tajiri afahamu kwamba tumepata kiasi kadhaa. Katika kiasi kadhaa hichi kina mikakati yake, kina mikataba yake. Kuna pesa labda ya dereva, ya mafuta ama ya nini, lakini wale waliohusika na ukusanyaji wa mapato ya chombo kile wakawa ni kabla hazijafika kwa bosi, wakawa wameshakata za kwao, tayari wameshakata za kwao. Hii inakuwa ni katika miongoni mwa sifa ambazo za wanafiki. Tahara Allahu qulubana. Kwa hiyo hii ni hatari ambayo Muislamu atakiwa aifahamu. Leo unaweza ukajiona umefanikiwa, lakini fahamu kwamba amana ni dhima ambayo utakwenda kuulizwa nayo siku kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kuulizwa kama ambavyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i, kila mmoja nyinyi ni mchungaji, kila mmoja nyinyi ameaminiwa, amepewa amana na Allah. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila miongoni mwenu nyinyi ataulizwa juu ya uaminifu wake alioaminiwa. Kwa hiyo lazima Muislamu ajitahidi kuhakikisha kwamba anausimamia moyo wake katika haya. Kwa hiyo katika miongoni mwa sifa za wanafiki ni kuto kuchunga amana, wanakuwa si uaminifu. Lakini hata pia vile vile tunaposema amana ni mlango mpana, si mada ya kuzungumzia amana. Lakini vile vile pia katika miongoni mwa sifa za wanafiki, idha khasama fajara, kwamba akiteta na mtu yeye huengeza uovu, akigombana na mtu yeye anaengeza zile chuki. Nawe ni katika miongoni mwa sifa za wanafiki ambazo tutakiwa tujitahidi sana kuipambana na nafsi zetu kupigania haya yasiwepo. Inawezekana sisi ni binadamu, tunaweza mkakwaruzana, mkaongea, katokea yote aliyotokea, kwa sababu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Muislamu asimwekee shonde Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Hii hadithi inathibitisha kwamba Waislamu wanagombana, Waislamu wanaweza kupitia hatua wakakosana, lakini anaambiwa kwamba zisipite siku tatu tayari mmeshapatana. Sasa kugombana kupo, lakini wanafiki walivyo, likitokea tatizo dogo tu, basi wao huongeza mpasuko mkubwa zaidi, kama ilivyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ilitokea sahaba na sahaba walipishana katika mambo ya kumnywesha mnyama. Yule mmoja akampiga mnyama mwenzake ili aondoke amnyweshe wa kwake. Pale pale wanafiki wakalibeba, wakenda wakalitengeneza likawa kubwa, likataka kuleta mpasuko mkubwa, lakini kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala Mtume akalidhibiti. Kwa hiyo katika miongoni mwa alama za wanafiki, idha khasama fajara, akigombana na mtu yeye huzidisha ugomvi, anazidisha uadui, anazidisha chuki, anahama kutoka lile ambalo walilogombana ama lilo linakwenda mbali zaidi, linakwenda mbali. Unakuta Mtu anaualika ukoo wake mzima umchukie fulani. Mtu anawaalika marafiki zake wote, kama ambavyo yeye kagombana na huyo mtu, basi marafiki zake pia wawe na chuki na huyo mtu. Huo ni unafiki. Huo ni nini? Ni unafiki. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Kama wewe una ugomvi naye, ni wewe patane naye, nyinyi mpatane, lakini kutaka ugomvi uenee, kila mtu awe na wewe katika hiyo, hapana. Labda iwe ni katika masala ya kiimani, masala ya kidini ambayo yanamgusa kila mtu. Mtu ikiwa amekuchukia kiimani, kidini, basi chuki hizo zinamgusa kila mtu. Kama huyu anachukiwa kwa sababu ya uovu kadhaa, basi kila Muislamu atakiwa achukie kwa kadiri ya uovu ule, na usipechuke mipaka. Alwala walbara, alhubu fillah walbughdhu fillah, umchukie mtu kwa ajili ya Allah na umpende kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya nafsi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo natakiwa Muislamu ajiepushe, kwa sababu ni katika miongoni mwa sifa za wanafiki, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ayatul munafiqi thalath, aya za mtunafiki ni tatu: idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha utumina khana. Akizungumza anatoa uongo, akiahidi ahatimizi, na akiaminiwa anafanya khiana. Tahara Allahu qulubana minan nifaq, Allah aisafishe mioyo yetu kutokana na unafiki. La haula wala quwwata illa billah. Katika zama zetu tulizokuwa nazo, unafiki ni mwingi mno, ni maradhi makubwa ambayo yaliyotusibu, ni maradhi makubwa sana ambayo yanakwenda mpaka kwenye hasadi. Yani ule unafiki umetuchukua mpaka ukatupeleka kwenye hasadi, kuhusudiana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya madhara ya hasadi. Tutakuja kuona katika kalima inayokuja atharu nifaqi ala alfardi wal mujtamaa, athari au maharibifu, matokeo mabaya yanayopatikana yanayosababishwa na unafiki kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Allah tuhifadhi, atulinde. Wala hawla quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa.